Mchezo, lakini poleni kwa kuangusha alama mbili katika mchezo wenu wa kwanza katika hatua ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pengine labda unauzungumziaje mchezo huu wa kwanza?
Haukuwa mchezo mzuri sana kwa upande wetu, lakini matokeo ndo hayajakuwa mazuri zaidi. Unaweza usio mchezo mzuri ukapata matokeo mazuri ikawa consolation, lakini kwa leo hatukucheza vizuri sana kama Azam FC inavyotakiwa icheze, lakini pia matokeo ndo hayakuwa mazuri zaidi kama ambavyo tulitarajia lakini ndo mpira unavyokuwa. Na sasa hilo tunafanya nini kutokea hapo ni jukumu la benchi la ufundi, watafanyia kazi kwenye mchezo unaokuja.
Msimu uliopita JKT Tanzania mlichukua alama zote sita, home and away. Leo hii mchezo wa kwanza, pamoja kwamba Azam FC mmeboresha kikosi chenu kwa ukubwa, mmedondosha alama mbili, mnapata suluhu ugenini. Kipi hasa sababu ya hilo?
Sababu ni kwamba tu hatukufunga magoli. Yaani kilichofanya hiyo tofauti mchezo wa msimu uliopita ni kwamba tulifunga magoli. So hatukufunga, na kama hujafunga huwezi kushinda mchezo, sio? Ndio sababu kuu ya leo.
Unapata pressure kwa kwanza ligi namna hii.
Technically yes. Kwa sababu tunataka ubingwa. Na kwa historia ya mpira wa Tanzania tunaoshindana nao kuwania ubingwa wanapoteza alama kwa nadra sana. Unafahamu eh? Kwa hiyo kila alama inayodondoka kwako ina thamani kubwa sana. Umepoteza kitu kikubwa kwa sababu wenzetu bwana ni mara chache sana kupoteza alama. Yaani inakuwa nadra sana. Hebu nikupe mfano. Sisi msimu uliopita tumemaliza ligi nafasi ya pili. Lakini tumelingana na Simba, sio? Sisi tumepiga hatua kubwa kwamba tumekuwa wa pili kwa alama hizo ambazo Simba naye kawa watatu. Lakini kwa Simba ni failure kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sio tabia yao kuangusha point namna ile. Kwa hiyo haikuwa kawaida. So katika mazingira kama hayo, sisi tukiangusha point namna hii tunapata pressure kwamba tumeanza kuangusha pressure nani, kuangusha point. Sasa hizi mbili tunarecover vipi kwa wenzetu? Maana yake nini? Tuwafunge wale wengine. Yaani sasa let's say mechi zilizobakia zote tunashinda, bado tutakuwa hatujarecover hizi point mbili hadi tuwafunge tunaoshindana nao kwenye ligi. Unafahamu inapokuwa kazi ngumu eh? Kwa sababu mnapokutana timu za kaliba inayofanana huwezi kugarantii kwamba nitawafunga tu, unaweza usiwafunge. So ndio maana inatengeneza pressure kwa namna fulani.
Lengo la kusajili wachezaji wa kimataifa ni kuwaongeza uwezo na kwa wao kuongeza nguvu kwa hawa wazao waliokuwa nao, lakini bado umeonekana baadhi ya wachezaji wa kimataifa wanashindwa kuisaidia Azam FC. For example Eva Meza. Hii inawapa kazi gani sasa kama viongozi?
Nadhani hilo ni mojawapo ya maswali ambayo sio ya kimpira kabisa kuwahi kuulizwa duniani. Eva Meza ni mechi ya kwanza anaanza, hajawahi kuanza mchezo wote. Hii ndio mechi ya kwanza kuanza. Alafu mchezaji mpya anakuja kwenye mechi ya kwanza unasema hawezi kuisaidia timu.
Zaka, wapo wachezaji wapya wameingia na kufanya vizuri.
Nasema hivi, kwa mtu anayejua mpira hilo swali yani ukalifuta hata kwenye kazi yako, kwa sababu sio swali la kimpira kabisa. Si umeelewa? Sio kwa sababu mtu fulani alifanya hivi ndio kila mtu atakuwa hivyo. Unaelewa? Wewe mwandishi, unafikiri waandishi wote wako sawa na wewe?
Tuko tofauti.
Umeanza kazi ya uandishi lini?
Takriban miaka 5 sasa.
Kuna wengine miaka 5 sasa hivi wako BBC. Unaelewa? Wewe kwa nini bado uko hapo? Ina maana hiyo? Nadhani umeelewa kwa nini.
Kwa hiyo tumpe muda.
Jamani, kuna swali lingine au mmemaliza? Asanteni sana, asanteni sana.